Buzz.
Hii ni Minibuzz. Kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunaangalia mchakato wa kupata katiba mpya. Je, wananchi wameridhika na kuhusishwa kwao? Ya pili
Mada ya pili inahusu mapenzi, mahusiano kati ya bosi na mfanyakazi. Hii inawezekana?
tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. Minibuzz.
Karibuni karibuni wa Tanzania kwenye kipindi chenu cha Minibuzz kinachojia kila siku ya wiki Jumatatu hadi Ijumaa kwa nusu saa nzito ya majadiliano ya Kitanzania na Watanzania yanayofanywa na Watanzania kwenye barabara za Tanzania, tukielekea kutoka sehemu moja ingine huku tukijadili masuala yetu.
Ndio.
Jina langu Daniel Kijo nikiwa na mwenzangu.
Tumaini Mesha.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, na kama kawaida hizi ni harakati za kufahamisha Mtanzania juu ya ulimwengu wako na kujadili masuala muhimu kwako na baadaye kuvuta maendeleo kwa pamoja kama taifa. Na mada kwanza inaanza sasa hivi. Tuma, tunaanza na nini?
Mada ya kwanza inasema serikali inafanya juhudi za kutosha kuwaelimisha wananchi kuhusu katiba.
Je, serikali inafanya juhudi za kutosha kuwaelimisha Watanzania juu ya katiba mpya ambayo tunaanza kumchakato au tumeshaanza jengo amelipata?
Ndio.
Lakini je, nyie wananchi mmeridhika na kuhusishwa kwenu? Wewe unayetazama sasa hivi una taarifa juu ya katiba mpya na mchakato, au tunaachia wachache afu baadaye ikishapatikana tunalalamika, oh, serikali haikutuhusisha?
Eh. Mm.
Blaza, katiba ni nini kwanza?
Katiba ni sheria mama ya nchi, ndio sheria zingine ndogo ndogo zote za nchi zinatoka huko.
Sheria mama.
Katiba ni mwongozo unaoongoza wananchi na wenye nchi wenyewe.
Aha. Kuna definition moja ya katiba ambayo imetolewa na mmoja wa maprofesa wa sheria ya katiba, Constitutional Lawyers, Professor Shivji ambaye alikuwa mwalimu wangu.
Mm.
Anasema katiba ni mwafaka wa kitaifa ambao jamii imeweka juu ya misingi mikuu ya kitaifa, ni mali ya wananchi, hivyo utungaji wa katiba hauna budi kuwashirikisha wananchi.
Mhm. Wananchi.
Kwa hiyo ndio maana Minibuzz tukasema bwana, hebu tujaribu kuwa na wananchi katika hili swala, ushiriki wa katiba hii wameridhika nao, hawajaridhika nao, ukoje?
Mimi ninavyoona katika tume ambayo JK ameiunda inaongozwa na Jaji Warioba na maprofesa wengine kama Profesa Baregu na watu ambao ni maarufu kabisa.
Yes, inaongozwa na Jaji Warioba. Ndio. Naam. Mpaka hapo tu unafuatilia. Endelea.
Ambapo tunaona kabisa wale watu ni watu makini sana, ambapo wakipewa uhuru unaotakiwa wana uwezo kabisa wa kuelimisha watu na ikapatikana katiba nzuri.
Yes.
Lakini wakipewa mipaka ya kukusanya maoni, basi Jaji Warioba ataaibika na kamati yake.
Na kitu kimoja nitachangia vile vile kwa katiba, sababu ina mambo mengi sana. Inakuja mtaani kuja kuniambia mtu kama mimi au mtu kama sio kwa mtaani, bwana tunataka katiba mpya hivi, mtaelewa katiba kitu gani kinachotakiwa hapa katikati hapa? Lakini bora wangefanya wasinge katiba mpya, bali wangefanya ile kama kuliplace baada ya collection ya vipande. Bwana sikiliza, hapa jengo letu li hapa hili libidi liangalie huku. Je, mnaonaje katika hali hapa? Bwana kwa jengo hili hapa ili hapana, ili ingebidi ningeangalia huku. Tunaenda kipengele hadi kipengele. Lakini kwambia katiba mpya mimi nitachangia kitu gani?
Nasema hivi, serikali wafanye mpaka raia wake waelewe katiba kwanza, wachukue kama miaka kama 5 hivi
Naam, naam.
Yeah, sawa sawa, sawa sawa.
kuwaelekeza wananchi kwanza, yaani watumie hata kwa kutumia mikutano ya hadhara, kuwapeleka, kuwakusanyisha hata Jumamosi na Jumapili, kwa sababu siku hizo watu hawafanyi nini, hawafanyi kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Watumie hata vipeperushi, wafike hata mashuleni, kuanzia kwa wanafunzi, kuanzia wa shule za msingi mpaka sekondari, ili aelewe.
Eh.
Kwa sababu binafsi hata mimi mwenyewe hapa unavyoniambia sielewi hata katiba ya zamani, hata ukinionyesha hii hapa, hii ndio katiba, mimi sijui.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo cha misingi hiyo basi wananchi hawajui chochote, ila ni baadhi ya watu ambao ni wanasiasa pamoja na wasomi wachache ndio ambao wanajua mchakato. Unaona? Kwa hiyo cha kwanza ilikuwa cha msingi kabisa, wananchi hawajui chochote. Jambo la kwanza. Kwa hiyo serikali ilikuwa inapaswa kwanza kwa vile kwanza wananchi kabla ya kuweka maslahi ya kisiasa mbele. Kwanza kwa wananchi kwanza iwaulize kama je, kwa wananchi wanataka katiba Mpya.
Okay.
Ingawa wananchi katiba wanaifahamu kwa sababu hata matatizo yao tu yenyewe ni tosha kama haya ni katiba tosha.
Katiba tosha.
Mi na swali, wakati wa uchaguzi kuna mabango yanawekwaga, kuna matangazo, kuna magari ya promotion yanapiga, watu wanapiga ma t-shirt kutangaza. Nadhani wakati wa uchaguzi kila mtu anajua rangi za chama, mpaka t-shirt watu wanazo.
Ndio.
Je, katiba mpya ina nguvu hiyo hiyo ya kuhusisha wananchi?
Hamna.
Hakuna. Hakuna.
Mfano hata katiba mpya kama angefanya utaratibu kama vile wanavyofanya wa uchaguzi, basi kila mtu angeelimika.
Kama wakati wa uchaguzi watu wengi wangeielewa.
Tume ulienda, hebu tuzame ndani, tuambie kidogo
Nilienda tuzame ndani, tuende tuka zoom in, ambayo ni kuzama ndani na Mheshimiwa January Makamba ambaye ametuingiza kidogo kwenye yeah.
juu ya hili swala la katiba.
Katiba ni nini?
Katiba ni utaratibu ambao jamii inaamua kujiwekea kuendesha mambo yake kwa ujumla. Katiba inaweka misingi ya nchi au watu kuendesha mambo yao, kuendesha siasa yao, na inaweka mipaka ya vitu gani vya msingi, haki. Katiba inaweka taasisi. Katiba inajumuisha utamaduni mzima wa nchi au jamii kuendesha mambo yao. Ipo changamoto ya uelewa wa katiba ya sasa kwamba tumeingia kwenye mchakato wa kuunda katiba mpya, lakini bado kuna tatizo la watu kuelewa katiba ya sasa inajumuisha nini na haki gani na misingi gani.
Sikusikii.
Unakuta watu wanalalamika sana kwamba haki zetu tunanyimwa, lakini ni kwamba kwa sababu hawazijui. Kumetokea mwamko wa watu kutaka kujua haki zao, na kama unavyoona siku hizi mwamko umekuwa mkubwa sana, watu kuzifahamu na kuzidai haki zao kwa ujumla na kutumia katiba na kuitaja kama msingi wa kudai haki hizo. Kwa upande wa serikali kwa ujumla, naona jitihada zipo. Nimesikia majuzi wamechapisha katiba nakala mpya 500,000. Rais ameshaunda tume ya kukusanya maoni ya katiba ambayo itazunguka nchi nzima kukusanya maoni ya watu kuhusu katiba mpya, na naamini kwamba zoezi lenyewe lile la kukusanya maoni litakuwa ni sehemu ya elimu vile vile kuhusu katiba ya zamani na katiba mpya. Lakini katiba yetu vile vile ilikuwa inasema tunataka kuunda jamii iliyo sawa na yenye haki. Bado hatujafikia kwa sababu bado kuna hasa usawa wa vipato na haki ni shida kuipata siku hizi. Vile vile moja ni mila. Sisi toka zamani tunazikana bila kujali kabila, dini, rangi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tuvidumishe vile vile kwenye katiba inayokuja.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Natumaini kwamba mmezama na sisi na mmeibuka na sisi, na nafikiria kwamba mmepata kidogo kwa wale ambao walikuwa hawaelewi, wapo gizani, mmetaka mwanga kidogo, maanake wengi wanasema bado wapo gizani.
Wapo giza. Nashukuru sana Mheshimiwa January Makamba na support Minibuzz na wengineo kwenye Zama Ndani kwa kutupa undani wa mada tunazozijadili kwenye kipindi cha wananchi.
Yeah. Kweli kweli.
Sasa mmepata undani kidogo. Sasa mada yetu tunayojadili ni je, wananchi wanahisi au wanaona au wanafeel kwamba serikali imewahusisha kwenye mchakato huu na tume je, kwa sababu labda ndio labda itasema haijaanza kazi vizuri, magari ndio kwanza amekuja, hata umeme bado hujafungwa vizuri, labda wanatafuta majenereta, mnawashauri wafanye vipi ili wawafikie, mseme kweli sasa katiba hii nimehusika, maoni yangu uliyotoa kuhusu jinsi ya kulipa kodi au jinsi wa machinga wafanyakazi ameshikilizwa, jinsi ya sisi kwenda sijui shuleni, jinsi yani katiba ina deal na masuala yote.
Kweli.
Lakini kabla tuendelee, hebu tuwape data kidogo. Katiba inasemekana kutokana na ile research au interview tuliyofanya na Professor Shivji, anasema kuwa na katiba tano kihistoria kwa mtazamaji wa Minibuzz ambao fahamu. Katiba ya kwanza iliundwa mwaka 1961 ambayo iliundwa na bunge la Uingereza kwa ajili ya Tanganyika, wakati huo wa Tanzania hatukuhusishwa. Ya pili iliundwa mwaka 1962 ambao ilikuwa kabla ya bunge kugeuzwa kuwa bunge maalum la kutunga katiba, na bunge hilo lilikuwa na wabunge 71, 70 katika wao walikuwa ni wanatano na mmoja alikuwa katika bunge huru. Katiba ya tatu ilikuwa mwaka 1964 ambao ilizungumzia na kushughulika na kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar. Najua babu unaikumbuka hiyo 64, si ndio? Kati ya muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Unaikumbuka hiyo? Ulikuwepo? 64 ulikuwepo? Ah, very good. Na katiba iliyodumu mwaka mmoja ni ya mwaka 1965 ambayo ilikuwa inaleta, ilikuwa ni katiba ya mpito baada ya mfumo wa vyama vingi kufutwa kuwa na mfumo wa chama kimoja. Na katiba ambayo tunatumia mpaka sasa hivi ambao wengi ndio tumeikuta na tumefahamu ni katiba ya mwaka 1977 ambao ulikuwa ni muungano kati ya vyama tano na ASP na ndio unatumika mpaka sasa hivi.
Ambayo baada ya iko active, watu wanafikia hatuna katiba 77 ndio inatumika mpaka sasa hivi, mpaka itakapopatikana hiyo ingine ambayo tutakuwa tunaiunda sasa. Na mchakato huo ndio tunauliza nyie watazamaji wa Minibuzz, je, mnahisi mmeshirikishwa au la?
Mimi kwa jinsi taifa lilivyofikia mahali tulipofikia, kwanza kitu cha kwanza tunahitaji kuwa na katiba ambayo imetokana na mikono ya wananchi, sio katiba ambayo imetokana na kikundi kidogo cha watu ambao wanajiita sijui watu gani, ambao wakatengeneza katiba ya kuongoza watu wote. Cha kwanza hicho. Cha pili, mimi maoni yangu nilitaka vyama vya siasa vihusishwe katika kukusanya maoni, katika kutoa elimu kwa raia, kwa sababu tumeona vyama vya siasa vina influence kubwa sana kwa wananchi. Wao vikienda vikaeleza katiba iliyopo, nadhani kila mmoja atapata kile kinachohitajika. La tatu ambalo mimi naliona kwa namna fulani lazima tupongeze Rais Kikwete, kwa sababu hoja hii haikuwa hoja ya kwake. Hata katika uchaguzi, kama mlikuwa mnafuatilia kampeni za uchaguzi, hakuwa na hoja ya katiba. Lakini kwa sababu wananchi wakawa wanahitaji katiba, hususani hao wa Chadema wakawa wanakazania katiba, na hata pale bungeni wakafika hatua baada ya ile kuwa ya mara ya kwanza ikapelekwa kusoma kwa mara ya kwanza bungeni, wale wabunge wa Chadema wakiongozwa na Freeman Mbowe wakatoka nje, na baadaye ikaundwa kamati maalum wakaenda kumuona Rais Ikulu.
Kwa hiyo unampongeza kwa kukubali.
Kwa hiyo hapo nafikiri jambo ambalo Rais Kikwete taifa litamkumbuka ni hili la katiba.
Safi. Kijana, haya wewe sasa ulikuwa umekaa muda unasema nchi yako sijui nini hujaridhika. Unataka uhusishwe vipi katika katiba mpya?
Mimi kama mimi naona kama mmetuweka katika tundu ambalo hatulijui wapi tatokea. Si katika kupanda kutokana na mada yetu ya kwanza iliyozungumzwa, mtu kutoa dukuduku lake, lakini sasa hivi tumezama katika siasa. Kwa nini? Lakini
Yaani wewe unatuulizaga maswali, tunakuuliza maswali, unatuuliza maswali.
Nzuri, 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 ni mzuri, ni mzuri, mzuri. Sasa wewe hii swala katiba ndo linaweza kusolve au kurekebisha matatizo yako yote wewe.
Ehe. Yote ehe.
ni sawa, hilo natambua.
Unaelewa hilo kwanza? Unaelewa umuhimu wa katiba? Sasa wewe ungeambiwa katiba mpya, tume ambayo inaongozwa na Jaji Warioba ikufanyie nini wewe? Hebu tupe unaelekea na dukuduku mengi. Tatizo una uchungu gani ambao katiba ikushughulikie wewe?
Mi ni mengi sana,
Mfano.
Hayo ndo tunataka hayo.
hususan katika swala la umeme. Yaani sitambui mpaka leo au mpaka sasa hivi umeme unaanza muda gani na unarudi muda gani?
Katiba hii.
Yaani kwamba hatujui kwamba Tanzania tatizo la umeme litaisha muda gani.
Haya.
Hilo la kwanza.
Haya, tume imesikia.
Na isitoshe katika upande wa usafiri pia bado tunateseka.
Foleni. Okay. Haya, umeona?
Hayo ndio yangu mimi.
Ndio uzuri wa Minibuzz. Sasa lazima ongee hapa watu wa tume ya katiba isikie maoni yako yatoke.
Sasa nyinyi mkiwa mnatupeleka katika nani tu, yani kusema labda masuala ya katiba, katiba, katiba mpaka muda utaisha, hatuwezi kuelewa kitu.
Katiba ni maisha. Unaelewa kwamba mweleweshe umuhimu wa katiba.
Sasa usipokuwa na barabara utatembelea wapi?
Mwache amsikize mwache.
Eh.
Mheshimiwa, tunaposema neno katiba ndio sheria mama.
Mm.
Huwezi ukatembea barabarani bila kuwa na katiba. Matatizo yako yote, ukisikia ufisadi, sijui wizi na kadhalika, yote ni kwa sababu mianya ndani ya katiba.
Mm.
Laiti kama katiba yetu ingekuwa ni imara, hata siku moja usingesikia ufisadi, hata siku moja usingesikia sijui vyakula vya sumu na kadhalika. Lakini ukienda sehemu zingine, barabara ajali zikipatikana ajali hapa, lazima zile wajibike. Kwa nini?
Kwa sababu katiba
Kwa sababu katiba imekuwa ni kali.
Lakini mimi naomba kuuliza.
umeelewa hiyo eh?
Umeelewa?
Ngoja.
Bado sijaeleweni. Kuna sababu ya kuwa na viongozi?
Katiba msaidie, msaidie.
Kwa kweli hata nyumbani lazima kuwe kuna viongozi, lazima kuwe kuna baba,
Msaidie.
Ya mama.
kuwe kuna mama, kuwe kuna watoto. Familia haiwezi kaenda bila kuwa na viongozi. Hata Mungu mwenyewe amesema kwamba zitiini mamlaka zilizowekwa duniani. Kwa hata Mungu mwenyewe anajua kabisa lazima kuwe kuna viongozi duniani.
Na hata Qur'an ipo kwa ajili ya kutuongoza Islam, hata Biblia ipo kwa ajili ya kuongoza Wakristo.
Ndio.
Yaani
Wewe dini gani?
Mimi ni Muislamu,
Muislamu, usome Qur'an wewe?
Lakini kuna
sisomi Qur'ani.
Ah.
mashehe, kuna Qur'an, lakini kuna mashehe.
Sasa huyu ana tatizo huyu.
Huyu ngoja tupeke pendi.
Dada, hebu tupe suluhisho. Sasa unasemaje, unaambiaje tume kuhusu kuhusisha wananchi kupata mchakato wa katiba mpya?
Mimi nasema hivi, kama serikali wanatusikia, nasema kwamba kuhusisha wananchi, yani wafanye kama vile kwenye mikutano ya kampeni kuhusisha nini wananchi kuhusu swala la nini la katiba.
Wanakusikia?
Kutokana na nini, wakisema waongee tu kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, sio wote wanasoma kwenye magazeti, sio wote wanasikiliza vyombo vya habari, ni wachache sana. Umeshaona hivyo?
Kwa hiyo mabango, ma promotion.
Yani watumie kama vile wanavyofanya kwenye kampeni ya nini, na wasitumie sisi tunasema kwa chama kimoja, kwa vyama vyote vifanye hivi.
Wakati wa kwenda kupata Buzz Pops umefika, na Buzz Pop ni sauti na maoni ya Watanzania ambao wako mtaani. Twende tupate Buzz Pop alafu turudi na kuendelea na mada.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja.
Kweli kwa upande wa serikali yetu kuelimisha watu kuhusu katiba, hapana.
Kwa sababu kuna watu wengi hawafikiwi.
Inajaribu kufanya hicho kitu kuwaelimisha Watanzania wote, lakini hawafikii asilimia yote ya Watanzania ambao wote wataweza kuelewa.
Lakini kama serikali ingewaelewesha zaidi, na hasa vijijini, watu wangeelewa.
Watu waambiwe nini maana katiba, then semina zianze kuhusu katiba, watu watoe mawaidha, mawazo yao, nini kiongezwe, nini kipunguzwe, lakini waijue kwanza katiba ya kwanza.
Mmeziona na kuzisikia Buzz Pop, na sasa tunaendelea na mada yetu.
Mimi hapa ningeshauri ili uweze kupata maoni kila eneo, ili uweze kupata maoni kutoka katika lugha tofauti, kuna umuhimu kabisa ile tume kuwapa elimu wenye vitu wa mitaa katika ngazi za mitaa pamoja na nini na wale watu wa wale watendaji wa vijiji, kwa sababu wale ndio wanawafahamu, wale ndio wanajua lugha wale. Kwa wakapa ile elimu itakuwa rahisi kwa wale kutoa elimu kwa wananchi, na watakuja maoni mengi mengi ya kila aina. Hapo ndipo tutapata katiba ambayo kila mwananchi atakuwa amekusudia.
Katiba najua wameshapanga tayari mambo yao kwa katiba iwe hivi na wasimamizi wanaochaguliwa. Lakini kabla yote kwanza ndio hivyo, ndio inatunga, ndio wanatunga na wanaandaa katiba.
Katiba haijatungwa bado, hii ni tume.
Kwa kama wanaandaa katiba kwanza, msimamizi wa katiba ni nani? Sababu tumeona katiba iliyokuwepo hapa hii, kuna vipengele vile vile kwa kwenye katiba watu wanavunja hadharani, tena hadharani kabisa. Hapo hamna mtu ile mkandamizo wote ule. Kwanza ningeomba leo rais kama anataka anaamua kutengeneza katiba, kuna kutengeneza historia mpya ya Tanzania. Kwanza katiba, msimamizi wa katiba kwanza achaguliwe mtu kutoka jeshini. Unaona hiyo? Yule mtu kazi yake kuangalia wale watakao ipuuzia hii katiba. Alafu yeye yule kwa jeshini aruhusiwe kutunga sheria mwenyewe, ikiwezekana sheria kama za kijeshi kama sio blow hapa kuhusu China. Unaona hiyo? Kwa mtu bwana akiharibu hapa na yeye tunamharibia vile vile.
Yule mtu ameiba ufisadi, jeshi liingie.
Na tunamharibia. Kwa hiyo hamna kupeleka na mahakama zetu hizi hapa za nani za Chang'ombe za taifa hizi, hamna kupeleka na mule.
Kipindi cha Minibuzz kitaendelea kuwafungua macho wa Tanzania na kuwapa mwanga palipo na juu ya masuala tofauti yanayohusu maisha yao.
Giza.
Hii mada ya kwanza tulikuwa tunaongea kuhusu kuhusishwa wananchi katika tume ya katiba mpya na harakati za kupata katiba mpya. Nadhani Mtanzania umeelewa umuhimu wa sauti yako, maoni yako na mtazamo wako katika Tanzania inayokuja, ambao labda wewe utakuwepo lakini vizazi vyako vitaathirika na maoni yako kulinda haki za wananchi na kuwepo kwa ajili ya kuhudumia Watanzania.
Kweli. Kweli. Maanake ni mbegu hiyo.
Ni mbegu, sio?
Unayoipanda ndio inayoota.
Usipopanda, usipoangalia vizuri, usipopanda usilalamike.
Ndio hivyo tena. Usilalamike. Usilalamike.
Kipindi cha Minibuzz kinaendelea, tunashusha watu, mada kwanza imeisha, tukirudi mada pili itaanza ambayo nayo inahusu maisha yako.
Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye Minibuzz. Minibuzz.
Karibu Mtanzania, kama ndio umewasha runinga yako unaangalia TBC1 sasa hivi, unajiuliza hichi ni kipindi gani na wanafanya nini? Hichi ni kipindi cha Minibuzz kinachojadili masuala muhimu ya maisha yako kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, kwa nusu saa nzito ya majadiliano ambapo Watanzania wanatoa hoja zao kwenye kipindi chao.
Yes.
Mada ya kwanza umeikosa, kama ndio umekuja basi bahati mbaya.
Yeah, basi tena.
Tulikuwa tunaongelea nini kwa vida ambao katiba umeikosa?
Tulikuwa tunaongea kuhusu katiba. Wananchi wanashirikishwa vipi?
Lakini hiyo tumeweka kapuni na wakati wa mada pili unaanza sasa.
Ndio imetoka hiyo. Ndio.
Chuma.
Mada ya pili inasema uhusiano wa kimapenzi baina ya bosi na mfanyakazi inapunguza vipi ufanisi wa kazi?
Je, unapunguza? Inaweza kuwa punguzi inaboresha. Unajuaje?
Sijui.
Kwa hiyo hili swali limeletwa na wananchi kwa sababu wanasema saa nyingine maofisini kunakuwa na upendeleo, kunakuwa na mahusiano kati ya bosi na secretary, kunakuwa na mahusiano kati ya mama manager na dereva, kunakuwa mahusiano mengi. Sasa tunasema tuongee na wananchi, je, hii ni tatizo wanaliona halipo, madhara yake yakoje na kadhalika.
Na mafanikio yake yakoje?
Exactly. Brother, bosi ni nani na mfanyakazi ni nani na wajibu wao kila mmoja ukoje?
Bosi ni mwendeshaji mkuu wa sehemu fulani. Anaweza kuwa ni mmiliki au ndo mtoa maamuzi ya kampuni au sehemu fulani.
Na mfanyakazi ni mfanyakazi, anaangaliwa na bosi katika utendaji wake wa kazi wa kila siku, na hakuna kitu atachokifanya kinyume na bosi kufahamu.
Alright.
Kwa hiyo mfanyakazi yuko chini ya bosi katika mazingira ya sheria za kazi, utaratibu wa kazi, kutumwa na bosi, ndio hivyo maana yake.
Nimesha kufanya kazi. Na nilifanya kazi katika ngazi tofauti. Lakini bosi kawaida ni wote ni wafanya kazi, lakini bosi yeye ni mwangaliaji mkuu wa utendaji katika shughuli ile wanayofanya. Kwa hiyo ndio bosi. Kwa hiyo wote ni wafanya kazi, lakini yule ni mwangaliaji ndio bosi. Na mahusiano kati ya bosi na nani na wafanyakazi yapo.
Na sio kwa Tanzania tu, karibia mataifa yote. Kama unakumbuka katika wakati ule Benki Kuu ya Dunia, yule aliyekuwa governor Benki Kuu ya Dunia, Mfaransa yule
Clinton. Ah, okay. France nani yule?
Francois.
akapata tatizo hilo kwamba ametembea na ametumia rasilimali za benki kumnufaisha mwanamke ambaye alikuwa ni kimanda chake ndani ya ile kazi.
Hata Bill Clinton naye
Ndio.
Hata sawa.
Na Monica Lewinsky.
alipata kesi ya ile Lewinsky.
Alipata kesi hiyo. Kwa hiyo sio kwa Tanzania tu, hiyo ni duniani kwa ujumla.
Ah.
Lakini sasa mahusiano hayo yanapokuwa katika kampuni, haya yanapokuwa katika taasisi yoyote, uwajibikaji unapungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yule bosi ambaye mnamuita bosi anakuwa hana uwezo wa kutoa maamuzi ya direct kuhusu yule mfanyakazi wa chini yake, kwa sababu kuna maamuzi mengine anaweza akatoa
Kwa nini? Kwa nini? Yakamuuzi.
yakamuuzi yule labda yule anayetembea naye. Kwa hiyo akashindwa, hata kama inatakiwa amfukuze kazi, kwamba imefikia hatua sasa inabidi yule mtu ameharibu, inabidi afukuzwe kazi, lakini bosi atamuonea, hataweza kuchukua maamuzi ya kumfukuza kazi, badala yake atakuwa anamlinda.
Dani
Ndio ufisadi mwingine, ufisadi wa mapenzi sasa huu unaitwa.
Yaani hapo ni lazima iwe isiwe, ni lazima kazi iharibike, na Tanzania ndio zipo kibao. Juzi juzi tu tumesikia afisa utumishi ambaye amefukuzwa kazi kwa sababu ni ya mapenzi, rushwa ya ngono.
Unajua mwanaume automatically ana kitu kupenda, tamaa kama alivyoumbwa na Mungu, na mwanamke vile vile ana kitu kupenda.
Tamaa.
Sasa mwanamke anakuwa hana uwezo wa kukwambia. So unajua kama wewe na huyu hapo mnafanya kazi pamoja, kama akikutaka au akikupenda hakwambii, lakini utaona action zake, tabia zake.
Eh?
Unaona bwana?
Mi wala simuonyeshi, mi mgumu sana kwanza.
Dadangu, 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 dadangu.
Cha msingi kwamba hapo kinachoendelea hapo ni wewe mwenyewe binafsi, hasa mwanamume mwamuzi, maamuzi yako yawe thabiti. Mimi nimefuata kazi, tufanye kazi.
Ndio.
Tatizo kubwa linakuja kwa wanaume.
Safi.
Swala hili sana linachangiwa, huyu bora anasema kwa wanachangiwa na wanamume, lakini sio kweli. Hili swala linachangiwa sana na wanawake. Kwa sababu gani unajua? Wanawake leo kuanzia labda tuanzie kuanzia mambo ya vyuo vikuu mpaka kufikia vyuoni, sasa vyuoni mpaka katika ajira kule, unajua hizi mambo ya modo modo nini na tamanisha, unajua eh. Sasa unakuta mtu pale kaja kazini hapo ndo una cheo, mfano kama dada una cheo hapo. Alafu ile nani kama dada hapo, labda angekuwa kavaa kidogo hapo nafuu, lakini wewe ile modo mpaka na ukiangalia natetemeka kabisa hivi. Alafu ndio una uwezo wake, una pesa sababu bosi wake, kwa una pesa, alafu bosi huwezi kujizuia wewe, mwanamke
Mimi nitajizuia shehe.
Dani anajizuia, anakwambia wanakuja mamodos wengi.
yuko hivyo, hawezi. Yaani unasikia wewe ukwambia mna ulokole mbele ya mwanamke.
Mgumu huyu.
Ah, hiyo haiwezekani hiyo.
Ngoja, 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 ngoja uelewe. Mimi shughuli zangu na deal na media, matangazo, kukutana na mamodo kila siku.
Models. Yeah.
Na najizuia.
Kuna kitu kimoja unajua nani? Labda wewe kwa sababu sehemu yako ya habari, kwa hiyo wewe ile kwa pale ni moja ya kazi yako. Lakini mimi mfano labda mimi labda gangster mgumu au sio? Niko sehemu huko nimevaa vyangu huko, unaona?
Gangsta.
Alafu ghafla mtokea binti afu ndio ile unajua tena nimuona hapa. Kwa hiyo akili kwanza inahama pale. Lakini kwa yule alozoea sasa na dokta kuna damu jambo la kawaida, lakini ukiona damu unashtuka.
Kwa hiyo unasema hili swala katika sehemu za kazi, bosi kuwa na mahusiano au watu kuwa na mahusiano na viongozi wa kampuni haiwezi kuisha kwa sababu tamaa ipo, ndio unachosema.
Sawa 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 sawa.
Minibuzz tushushe watu alafu turudi na Watanzania. Watu wameshuka na mada hewani tunaifunga sasa hivi ni je, mahusiano kati ya bosi na mwajiri au kiongozi wa management ya kampuni na mfanyakazi na madhara gani na kupunguza ufanisi? Na wengi wamesema kwamba inapunguza. Hebu tupate suluhisho kutoka kwa Watanzania.
Mimi ninavyoona mapenzi kuwepo yapo na ni mazuri, lakini kuwepo nje ya muda wa kazi.
Ndio.
Suluhisho kubwa ni kwamba tu kama makampuni na mashirika mbalimbali watunge sheria kali kwamba mapenzi yakifika ndani ya kampuni, huyu mtu, watu wote wawili wanafukuzwa kazi moja kwa moja na kabisa. Hiyo inaweza kupunguza.
Wakati wa kufurahi na kucheka na kona ya Bibi Kiroboti umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya Bibi?
Nyinyi vipi? Mmefika saa ngapi hapa? Alafu wavivu. Alafu nywele hata mchani vizuri, sijui inakuwaje kuwaje. Mwangalie yule. Unajishika shika nini? Ah? Unaniumiza akili yangu. Twende ofisini. Twende. Vipi? Sasa jana.
Salama.
Ile kazi nilikuwa nimekwambia jana huko. Unaendelea kuihitaji?
Bado nahitaji.
Are you serious?
Kweli.
Mwa, mwa, mwa. Tuanze kwa taarifa. Jamani, tumeitana hapa kueleza meneja mpya. Huyu atakuwa meneja mauzo, biashara, mambo yote yanahusiana na fedha. Na si mwingine Bwana Ima. Nashangaa.
Kwa nini awe Ima?
Anawahi kazini na pia mchapa kazi. Ni mwadilifu, ana hekima.
Ana something.
Kama nilivyo mimi sitaki tena kazi.
Ha?
Nimefanya kazi hapa miaka yote hiyo lakini mimi sijawahi kupandishwa cheo. Huyu juzi tu kaja umempandisha cheo.
Cheo gani nataka kupanda zaidi ya juu ya ghorofa?
Sifanyi tena kazi.
Nimekuweka ofisi juu ya ghorofa, bado nataka kupanda juu ya wapi wewe?
Mimi kama mimi na elimu yangu siwezi kufanya kazi chini ya mtu ajabu ajabu namna hiyo.
Go out.
Siwezi. Hata kama kuna shida ya ajira, tutafuta ajira sehemu nyingine, sio lazima tufanye kazi hapa.
Nenda, nenda.
Haiwezekani bana.
Hapa nilianza muda mrefu, hata juisi ya bamia nilikuwa natengeneza.
Sawa.
Sembusi sasa hivi. Na wewe?
Aisee.
Na wewe nini?
Hata mimi najiuzulu.
Wewe umeajiriwa na nani hapa?
Kufanyaga kitu kama hicho.
Umeajiriwa na nani? Kwanza unachelewa, nenda. Ala, ya kubabaisha babaisha. Haya, tumebaki peke yetu, si unaona?
Sawa, lakini ukumbuke kama mimi ni dereva tu. Sawa, ni wapenzi. Lakini kazi zote hizo mimi siwezi kuzifanya.
What?
Siwezi kuzifanya, hata niongeza mshahara.
No.
Kama umewafukuza hao na mimi naondoka, utajua mwenyewe.
How? Please. Please, please.
Mambo Kiroboto umeyaona, umefurahi. Sasa mada inaendelea.
Cha msingi kubadilika sisi wote katika mazingira ya swala hilo, kwa sababu tulikofikia sasa pabaya sana katika mazingira ya afya, mazingira ya watu wanavyokufa. Ukimwi umekuwa umetawala sana dunia, au sio? Chanzo ni hicho. Unapokuwa wewe ni mke wa mtu, unakwenda kazini, unaaminika kama ni mke wa mtu. Unapokwenda kazini mume wa mtu, lazima uweke heshima yako kama ni mke wa mtu, mume wa mtu.
Kwanza kila mtu arudi kwenye dini yake.
Safi.
Muislamu arudi kwenye Uislamu wake na Mkristo arudi kwenye Kristo wake. Ili hapo labda inaweza kupatikana ufumbuzi. Alafu viongozi wa dini wajibu katika maudhui yao wanayotoa, wanalenga sana kuwaambia waumini wao wale wafanyakazi, bwana jamani, kuna tukio hili hili, yani wasiufiche ukweli, waeleze wazi, jamani, kuna mambo katika makampuni yetu tunafanya na hivi hivi, jamani, mambo ya mapenzi haya tuyaache. Kama mtu anampenda mtu aende kwa wazazi wake akafunga naye ndoa, biashara imeisha.
Acheni.
Mambo ya kufuatiliana fuatiliana ile ipungue. Lakini kuambia kwa swala lingine udhibiti mwingine hapo hakuna udhibiti zaidi ya huo.
Kipindi cha Minibuzz kimefika mwisho kwa leo tu, na kwa kweli Watanzania wamesema mengi juu ya imani. Tumeona kwamba hili jambo la mahusiano, mapenzi kati ya bosi na mfanyakazi hapo, na mwisho wa siku ni wakati ambapo turudi kwenye imani zetu, turudi kwenye dini, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, na hiyo tu ndio jinsi ya kumoderate mambo haya.
Ni kweli kabisa, ni kweli kweli kabisa da.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Mi sipendelei, of course sipendelei, sio kitu, sio busara.
Sio busara. Minibuzz zipo kwenye mtandao, tutafute kwenye Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, pia utufollow kwenye Minibuzz Space TZ kwenye Twitter, na pia clips zingine na content zingine tunaziweka kwenye YouTube kwa ajili ya nyie kutazama, au mkiwa mko nje ya nchi au na rafiki zenu, ni wakati wa kupata kujua vitu vinavyofanyika kwenye Minibuzz. Pia Minibuzz Radio ipo inaendelea kuwa hosted na Bi Kiroboto kwenye TBC FM saa 2 usiku.
Yeah.
Kwa hiyo usikose kuangalia, na kama una ndugu mikoani unataka kusikiliza yaliyotokea kwenye kipindi hichi na mengineyo, uangalie Minibuzz Radio kwenye TBC FM.
Yep.
Kwa leo tumemaliza, tuonane kesho kwenye Minibuzz. Tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.